Lakini hatukuwahi kumuona katika uwanja wa Mkapa. Mimi ni mara yangu ya kwanza. Kwa namna ambavyo amejieleza, atajieleza zaidi, anasema yeye ametoka UK, anafuatilia ligi ya Tanzania, lakini pia ni shabiki wa Simba. Anaifuatiliaje Simba akiwa nje ya nchi? Habari yako?
Nzuri, habari yako?
Salama. Majina yako?
Mimi naitwa Lucas Mrisi.
Lucas, umekuja lini Tanzania na wewe ni shabiki wa Simba? Tumekushuhudia leo katika mechi ya Mbeya City dhidi ya Simba.
Mimi ni mshabiki wa siku nyingi wa Simba. Takia nilipokuwa hapa Tanzania, baadaye nikahamia UK, lakini nimekuwa nikifuatilia Simba kupitia YouTube, matangazo mbalimbali kwenye social media. Kwa hiyo nimekuwa nikisupport kutoka kule, lakini muda mwingi sijawahi kuangalia mpira kama hivi leo.
Umekuja lini kutoka UK?
Yaani nimeshuka leo. Nilikuwa nimepanga kama wiki mbili iliyopita nikijua kwamba kuna mechi leo. Kwa hiyo nilipanda moja kwa moja, nikakata ticket leo jioni, nikaingia.
Kuna mechi nyingi za Simba zimepita. Nini kimekushawishi kuja kutazama game ya leo ya Simba dhidi ya Mbeya City?
Kilichonishawishi kwa sababu tayari nishakuwa na safari ya kuja Tanzania. Na mimi nilikuwa na uhakika kwamba nikiwepo Tanzania siku yoyote kabla ligi haijaisha lazima niangalie Simba ikicheza na timu yoyote. Ingawa mimi sio mkazi wa hapa Dar es Salaam, nimejitahidi kukaa hapa kabla sijasafiri kwenda nakoishi kule mikoani.
Vipi kwa upande wa sehemu ambayo unaishi, ukiwa kule siku Simba ikicheza waga unatupia jezi?
Yaani mimi kama unavyoniona, umeona hapa nilivyojiachia. Nimetoka UK leo asubuhi nimetua.
Ukiwa umetia jezi yako.
Yaani hii jezi nimeivalia hapa hapa, nimenunua hapa baada ya kusikia kwamba Simba wanacheza leo. Kwa hiyo mimi huwaga sina wasiwasi na Simba yani. Yaani Simba ipo kwenye damu. Yaani siangalii imepoteza, haijapoteza, mimi ni mshabiki wa ukweli.
Wamekosa ubingwa msimu huu lakini amechukua mtani. Vipi kiwango cha mtani ambaye Young Africans amechukua ubingwa siku ya jana mbele ya Coastal Union, unakizungumziaje kwa msimu huu?
Mimi ni mwanamchezo najua. Nawapongeza Yanga wamefanya vizuri, ni sehemu ya mchezo. Lakini kumbuka Simba wamedominate karibia misimu kama minne hivi. Hao ni watu wanacheza mpira, hao sio robot unajua eh. Kuna kipindi fulani wanahitaji kupumzika. Alafu ukiangalia wamecheza mechi nyingi sana za nje ukiachana na za ligi. Kwa hiyo kama binadamu mara nyingine unajua una sizi. Huwezi kuwa unaendelea na ile performance. Lakini naamini viongozi wanafuatilia wapo wameteleza. Kwa hiyo naamini mwakani, yani season itakapoanza, na hakika mkubwa, kwa sababu kama leo nilivyoangalia timu bado iko vizuri sana.
Mchezaji gani wa Yanga unamkubali sana msimu huu?
Wa Yanga? Unamaanisha wa Yanga?
Mchezaji wa Yanga ambaye unamkubali sana kwenye msimu huu.
Mimi Yanga nawakubali kama timu, wamefanya vizuri.
Pengine kuna mchezaji mmoja anakukosha zaidi uwanjani.
Mimi kuna yule mchezaji wao simjui, ni Mtanzania lakini kutoka Zanzibar, yule Faisal. Nikiwa UK niliangalia goli lake, ile goli ilikuwa goli zuri sana.
Goli lipi lile?
Ile goli ambaye alipewa, yani kuna ilikuwa inaenda kama kwao, alafu mabeki wa Simba akakosea, alafu akaipata katikati akaachia shuti kali sana.
Ni ile ile ya Mwanza dabi ya nusu finali ya FA.
Ehe. Yani yule mchezaji ana kiwango chake cha ajabu sana. Kwa hiyo namkubali sana.
Vipi kwa upande wa Simba, vitu ambavyo umevifanya msimu huu mpaka sasa, kitu gani ambacho kimekukosha zaidi kwenye moyo wako ukasema yes, klabu yangu katika mambo yote umefanya, hili ni jambo moja ambalo limenifurahisha sana?
Mimi Simba yani Simba nawakubali kwanza mashabiki. Unajua sisi kule nje tunaangalia sana. Mara nyingine nyinyi huko mnaweza mkachukulia poa. Lakini tulipokuwa tunaona mashabiki wanajaza yani viwanja, yani ni kama Ulaya. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatia sana moyo kuona kwamba mashabiki wanajaza viwanja, washabiki wanajitolea. Alafu sasa hivi tena kuna ile mmeanzisha sijui nini ile mshindano gani zaidi.
Nani zaidi?
Umeona eh? Kwa hiyo ile pale ina maana sasa ndio hivyo sasa najitahidi lakini sijui, lakini sasa ile ndio unaweza kuona kwamba timu sio viongozi au timu sio mtu fulani, timu ni ya mashabiki.
Kati ya mpunga mle.
Kwa hiyo kwa namna hii ina maana ni dalili nzuri kabisa.
Shukrani sana.
Asante.